Labda tu nielezee kidogo. Huyu virus wako wa aina nne, yaani tuna serotypes nne. Kuna type 1, type 2, type 3 na type 4. Sasa hawa wote wakikung'ata au mmoja wapo akikung'ata, anaweza akaeneza ugonjwa kama kawaida na ukapata dalili kama kawaida. Lakini mbaya zaidi unapoambukizwa na aina zaidi ya moja ya huyu mbu. Sasa maanake utakuwa kwenye serious sana kuliko ambaye ameambukizwa na aina moja ya hiyo types.
Ya hizo types.
Sasa kinachofanyika, tuna vipimo ambavyo vinafanyika na currently kwa sasa hivi, kwa mfano mimi natoka hospitali ya Sinza Palestina. Tumekuwa tukichukua sampuli za wagonjwa ambao tunawahisi wana nini? Wana DENGUE. Tunapeleka National Lab, maabara ya taifa. Wale ndio walikuwa wanatupima alafu then wanaturudishia majibu. Lakini kwa maana ya kupima kama kipimo, tuna hizo aina mbili za vipimo. Sasa kuna vipimo vingine ambavyo vinaweza vikaashiria kwamba huenda huyu mtu ana nini? Ana DENGUE. Kwanza awe na dalili ambazo zinaonesha kabisa waziwazi kwamba ni huenda ni DENGUE. Kwa sababu dalili za DENGUE zinafanana sana na dalili zingine kama za malaria.
Typhoid.
Yes, vitu kama vile. Lakini sasa ili tujue kwamba sasa at least huyu tunaweza kumuhisi ana DENGUE, kuna vipimo ambavyo tunavifanya. Sana sana tunachukua damu. Unapochukua damu tunaenda kupima, kuna kipimo kinaitwa FBP, full blood picture. Kuna chembe chembe ya damu ukikuta imeshuka sana, hasa kama anataka kuingia kwenye complications za huu ugonjwa, inaitwa platelets. Zile ni chembe chembe za damu ambazo zinafanya kazi ya kugandisha damu. Sasa tukikuta zimeshuka sana hadi zimefikia, let's say zimefikia mpaka chini ya 100,000 millimeter of cubic, manake tunaanza kuhisi kwamba kwa dalili hizi alizonazo huyu mgonjwa ambazo tutakuja tuzielezee, na kwa majibu ya maabara haya tuna suspect na huenda huyu mgonjwa na nini?
Ana dengue.
Ana DENGUE. Sasa tunachukua sampuli ya kwenda kupima specific sasa kwa DENGUE.
Dengue.
Ya kwanza kama nilivyoelezea, kuna hiki kipimo kinaitwa rapid test. Hiki ni antibody test ambayo tunakifanya. Hiki kitakwambia kwamba huyu mgonjwa ametest positive kwa DENGUE virus, na tunamtemu kama ni mgonjwa wa DENGUE. Sasa ili kugundua kwamba ni aina gani ya DENGUE, kwa sababu nimesema wako aina nne,
Ya dengue.
Nne.
tunafanya kile ambazo ni antigen test. Sasa hiyo ni very specific. Yeah.
Kwa hiyo turudi kwenye swali la mwanne sasa, dalili.
Mhm.
Tuzifahamu dalili sasa.
Yeah. Asante sana. Dalili za DENGUE kwanza ziko vague, ni yani haziko specific kwamba hizi ni specific dalili za nini za DENGUE.
Dalili za DENGUE.
Lakini zipo ambazo zinaashiria kabisa kwamba huenda huyu mgonjwa anaweza kawa anaumwa nini? Anaumwa DENGUE. Kwanza anakuwa anapata homa kali sana ambayo tunaita high grade fever, lakini pia huyu mgonjwa utakuta anapata maumivu ya kichwa sana. Anapata maumivu makali sana ya kichwa. Anapata maumivu ya viungo vya mwili, tunaita joint pains, pamoja na misuli, atalalamika anapata maumivu, lakini pia anakuwa anachoka sana. Yeah. Sasa kwa hizi dalili sasa akizipata, hizi ni dalili za mwanzo. Lakini kuna zile dalili ambazo huyu mgonjwa anaweza akawa anaelekea kwenye complications, si kitaalamu tunaita complications. Unapokuwa na dalili za mwanzo zile, kama hujatibiwa, unaweza ukaenda kwenye complication, hadi unaweza ukapoteza maisha.
Ah.
Yeah.